الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatujakunywa chai ama ni vipi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya mazoezi hiyo sasa, sauti ya boxing hiyo sasa. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Jambo la kwanza, twapenda kuipongeza Team Fitness Kenya kwa kuungana na sisi katika suala zima la kuiamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo moja katika malengo yao makubwa timu kama hii ni kuwajenga vijana kiafya, kimwili na kiroho. Haya ni mambo ambayo nimeyashuhudia katika mtandao kwa mfumo huu ambao kwamba wanaoendelea nao. Tuwaambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu inshallah. Lakini pia tutapenda kuendelea kuwapongeza vijana wetu wa boxing kwa msimamo huu huu wa mazoezi, msimamo wa kushikamana na ilmu na msimamo wa michezo kwa jumla, msimamo wa kikazi. Alhamdulillah, katika kila nyanja ambazo kwamba ni mzuri tuwaona muko ndani yake. Lakini napenda niwaambie ya kwamba kwa sababu ya shughuli hii mnaoifanya, kuiamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, kuifanyia usafi, tuwaambie ya kwamba nyinyi mumeingia katika ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Mwenyezi Mungu asema hakika wanaoiamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, wa aqama sala, na wale wenye kusimamisha swala, wa ata zaka, na wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na wakawa hawakumwogopa ila ni kumwogopa Mwenyezi Mungu peke yake, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, basi hakika watu hao watakuwa ni wenye kuwa na wale wenye kuongoka. Kwa hivyo insha Allah tutawaambia kwamba nyinyi mko katika barabara ya kuongoka kwa vile kuwa mumeingia katika msimamo huu wa kuiamirisha Misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie kama namna tunavyoifanyia usafi misikiti, pia katika haya mengine ya kuswali, ya kukaa itikaf, pia inshallah tujifungamanishe nayo inshallah. Jambo lingine ni kuwa, nikimalizia, kwa vile leo tuko na kijana wetu ambaye ni shekhe, ambaye ni boksa, ambaye yeye pia ana athari kubwa kwa vijana kupitia mazungumzo yake. Mimi sitokuwa na mengi inshallah, lakini nikimalizia tu, kwa vile kuwa tumekurubia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi vijana tujiandae, tuhakikishe tumeweza kufanya mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tupate kuingia katika ule msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume katika hadithi sahihi iliyopokewa na Imamu Muslim asema ya kwamba yeyote ambaye ataufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, hali ya kuwa na imani, wahtisaban, hali ya kuwa yeye atarajia alipwe thawabu, basi ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu atamsamehe makosa yale ambayo kwamba ni madogo madogo yaliyotangulia. Lakini hili la kusamehewa madhambi kwa mwenye kufunga si tu yule mwenye kufunga mdomo wake kuingiza chakula na kinywaji peke yake, au kuziwia uchi wake, yani asistarehe na mke wake, la, bali ni kwa yule ambaye ataweza kufunga mdomo wake kuingiza chakula na kinywaji na kutoweza kumwingilia mke wake, lakini pia ukafunga macho yako kuangalia ya haramu, funge mdomo wako usizungumze ya haramu, uifunge miguu yako isiende mahali pa haramu, uifunge mikono yako isishike shike vya haramu. Na nafikiri tukisema hiyo kushikashika mnaelewa, ni mambo ambayo kwamba vijana wanaendelea nayo katika mitaa twayaona. Na ukizungumza na mtu akwambia nimeshika tu, hiyo kushika ndio chanzo cha kufanya wewe hata kushika ile kuangalia tu ya haramu ndio chanzo ambacho kwamba itakufanya wewe ikupelekee kwenye zina. Kwa hivyo tujiandaeni vizuri kimazoezi na kiimani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia, tuwe tuko imara katika ibada, tuwe hatuna madhambi tunayofanya inshallah. Kwa haya machache, moja kwa moja tutamkaribisha Sheikh Abdurrahman ambaye kwamba yeye na Sheikh Abdallah ambaye maarufu ni Rambo, wao ndio wasimamizi wa kikundi hiki cha Team Fitness Kenya, ambapo kwamba hilo jina lake tu Rambo yaonesha kweli kwenye hiyo timu kuna nini? Kuna mazoezi. Allahu Akbar, kuna mazoezi. Kwa hivyo inshallah Sheikh Abdurrahman, uwanja ni wako, uwapatie vijana chakula cha roho na sisi sote inshallah. Jazakallahu khair.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala azwajihi ummahatil mu'minin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil jam'i wad-din. Alhudhur alkarim wal jam'u almubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahibati fillah, tumshukuru Allah jalla fi ula kutupa furaha mbili leo ndugu zangu Waislamu. Furaha ya kwanza ni kukutana baina ya team boxing iliyoko Kibokoni, iko chini ya trainer au makoch Omar walillahi alhamd, na chini ya ustadh Sheikh Abu Shuraim Sheikh Omar. Wala ni furaha kubwa ndugu zangu Waislamu. Na vile vile Team Fitness Kenya ambayo wako walio iwakilisha leo, ambao kuna kiongozi Abdallah Rambo, Akhil Karim Bilal, Haitham na wengineo Muhammad, wote wako hapa wamejumuika na nyinyi ndugu zangu Waislamu. Hii ni furaha ya kwanza kuwa sisi kama vijana tumekuja pamoja, nyinyi kutoka Kibokoni na sisi kutoka Majengo, tukaja pamoja ndugu zangu Waislamu. Hii ni furaha kubwa mbele ya Allah na furaha kubwa mbele yetu sisi kama vijana. Furaha ya pili ndugu zangu Waislamu ni furaha sisi kama vijana kutoka sehemu mbili tofauti tumekutana kwa mara ya kwanza. Kuna sura mpya ambayo sijawahi kuziona na kuna sura mpya nyinyi hamjawahi kuziona katika Team Fitness, lakini sehemu tuliyokutana nayo ni katika nyumba ya Allah jalla fiula. Si maskani ndugu zangu Waislamu, si barazani ndugu zangu Waislamu, si katika mipira, la, ni katika nyumba ya Allah, Masjid Musa, tukakutana ili Kuimarisha nyumba ya Allah jalla fiula. Ahibati fillah, hizi ni furaha mbili ambazo sisi hatuwezi kuzichukulia for granted, bali tunamshukuru Allah jalla fiula. Ahibati fillah, nina mawili matatu tu ambayo ningependa kuwakumbusha kama vijana wenzangu. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, akrim wa an'im, pateni bishara na pateni ukirimu, kukirimiwa na Allah jalla fiula. Kwani nyinyi leo ndugu zangu Waislamu wa team boxing na team fitness, antum dhuyufullah fi hadha almasjid, nyinyi ni wageni wa Allah katika huu msikiti. Inna buyuta Allahi fil ardi almasajid, hakika nyumba za Allah katika huu ulimwengu ni misikiti. Wa haqqun ala Allahi an yukrima dhaifahu, na ni haki ya Allah kumkirimu mgeni wake. Nyinyi ni wageni wa Allah leo ndugu zangu Waislamu. Sasa Allah, imagine atakirimu vipi wewe? Allah ambaye lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Allah Rabbul Alamin, Allah ni vyake vilivyoko juu ya mbingu, ni vyake chini ya ardhi. Allah ni mfalme, ni vyake vilivyo katikati ya ardhi na mbingu. Huyu Allah leo umemsafishia nyumba yake, huyu Allah leo umekuwa mgeni wake. Atakirimu vipi Allah jalla fiula? Allahu taala a'lam. Allah ndio ambaye anajua, ndugu yangu Muislam, kwa kazi hii ambayo unaifanya wewe, kwa kazi hii ambayo unaendelea kuifanya, Allah atakukirimu, wala shakka fi dhalika, wala hatuna shaka nayo ndugu zangu. Nasema ahibati fillah, nukta ya kwanza ni kuwapa bishara kutoka kwa Allah jalla fiula, bishara ambayo Sheikh wetu Abu Shuraim ameiangazia na akaiashiria, lakini itaingia ndani kidogo kuwapa bishara kama hii. Yaqulu Allahu jalla fiula, Allah tuambia katika suratu Tauba, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhiri wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah faasa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sadaqa Allahu alazim. Ahibati fillah, nyinyi nyote leo mumeingia katika aya hii, aya kubwa katika suratu Tauba. Allah yasema innama ya'muru masajid Allah, hakika wale ambao wanaimarisha misikiti ya Allah. Kuimarisha ala maana yaini kama qala mufassirun. Kuimarisha ni vipi? Ni kuisafisha. Kuimarisha ni kuangalia shuunul masajid, mambo ya misikiti, katika feni, katika kuweka mabusati, katika mambo yote, ili kuiandaa nyumba ya Mwenyezi Mungu ipendeze. Unaingia katika aya hii. Kwa hivyo nyinyi ndugu zangu Waislamu mumeingia katika aya hii kwa sababu nyinyi mnanadhifisha nyumba yako upende na uchafu. Je, ya Allah, msikiti Musa ni mkubwa ndugu zangu Waislamu, lakini angalia unavyong'ara leo. Huku usafisha Masjid Musa, la, umemsafishia Allah Rabbul Bait, mlezi wa nyumba hii ndio umemsafishia. Kwa hivyo unaingia katika aya hii, innama ya'muru masajid Allahi. Ahibati fillah, bishara kutoka kwa Allah, kijana mwenzangu, bishara kutoka kwa Rabbul Alamin, anakusifu wewe ambaye umesafisha msikiti huu kwa sifa hizi. Allah katika Quran anawasifu almuttaqun, almuttaqin, anawasifu almu'minin kwa sifa mbalimbali. Lakini wewe ambaye leo umeshika fagio, ukashika dasta, ukashika acid, ukashika sabuni, Allah anakupa sifa hizi. Toka hapa na bishara hii kuwa wewe una sifa hizi na udumu katika hii sifa, ndugu zangu Waislamu. Innama ya'muru masajid Allah, sifa ya kwanza, man amana billah, wewe unaamini Allah. Kule kusafisha msikiti ni kuwa wewe unaamini na unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na iman huwa din. Iman ndugu zangu Waislamu ndio dini yenyewe. Ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadiyauhu min a'dhami al-khusrani. Dini yako ndio ra'sul mal, dini yako ndio rasilimali yako. Kwa hivyo shikilia dini vizuri. Katika kushikilia dini ni katika kusafisha misikiti. Naam, kushikilia dini ni katika kufanya mazoezi. Kushikilia dini katika kupendana baina ya Muislamu, baina yetu ndugu zangu Waislamu. Unaingia katika sifa ya kwanza, man amana billahi, man amana billahi. Sifa ya pili, wal yaumil akhiri. Na wewe ndugu yangu Muislamu, kwa kitendo hichi Allah anakupa bishara kuwa unaamini siku ya Kiyama, wala shakka fi dhalika wala raiba fihi.
Kwa siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu, siku ya mwisho itakuja, na ikija siku hiyo, ndugu zangu Waislamu, utapata ujira wako pasi na kupungua kitu. Kuwa siku fulani ulikwenda masjid fulani, siku fulani uko Masjid Musa, siku fulani ukaenda hapa, utapata ajiri yako kwa sababu wewe unaamini siku ya Kiyama na umetengeneza msikiti wa Allah. Man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah. Sifa ya tatu, ndugu yangu Muislamu, kijana mwenzangu, Allah anashuhudisha katika Qur'an kwa wale ambao wanasafisha misikiti, wanachukua majukumu misikiti, wale aqamu sala. Huwezi safisha msikiti kama huswali, ndugu yangu Muislamu. Huwezi fanya jambo kama hujajua thamani yake. Kwa hivyo wewe ndugu yangu Muislamu wa Team Boxing na ndugu yangu Muislamu wa Team Fitness Kenya, umejua umuhimu wa msikiti kwa sababu wewe ni khamsa salawat, unaswali. Allah kwa jambo hilo akasema wa aqama sala, abshir akrim wa an'im. Kwa wewe unasalisha nini? Swala. Wa aqama sala wa ata zaka. Sote hapa ni watoto wadogo, ni wadogo, ni vijana. Allah akupa bishara kusafisha msikiti ukiwa mkubwa, insha Allah utatoa zaka. Semeni insha Allah, semeni insha Allah. Wa ata zaka, na wanatoa zaka wewe kusimamia misikiti katika kusafisha ama katika durus mbalimbali, yote haya ni katika umaratul masajid. Wa ata zaka, alafu walam yakhsha illa Allah. Allah jalla fiula, sifa yako nyingine anakushuhudisha na umma kwa umarul masajid yakhsha Allah, wanamcha Mwenyezi Mungu, ni almuttaqun. Ndugu yangu Muislam, tuomba Allah akudumishe katika takwa ulivyo kijana, udumu mpaka ukubwa wako, mpaka uzee wako, mpaka siku ile ambayo utaondoka katika ulimwengu, uwe katika nini? Katika takwa, katika uchaji Mungu. Ndugu zangu Waislam, ahibati fillah, ata zakata walam yakhsha illa Allah faulaika faasa ulaika an yakunu min almuhtadin. Amesema Sheikh, amemalizia kwa sifa ya Allah nyingine, kwa nyinyi mnaosafisha misikiti na mnatoa madarasa misikiti katika umarul masajid, Allah anawashuhudishia kuwa nyinyi minal muhtadin, ni katika walioongoka. Leo Waislamu wangapi wanaomba kila siku katika suratul Fatiha wanasema ihdina siratal ihdina, ya Allah tuongoze. Kumbe watu hawajui Waislamu uongofu Allah ameushajiisha uko katika umarul masajid, faasa ulaika an yakunu minal muhtadin. Ahibati fillah, hii ni nukta muhimu ambayo nyinyi muzidi, ndugu zangu Waislamu, team boxing na team fitness, muzidi, musichoke, kwa sababu anayekulipa ni nani? Ni Allah. Sunday in Sunday out, na coach wenu na ustadh, nendeni mkasafishe misikiti. Misikiti ni mingi Mombasa, na mutie azma mwende mpaka nje ya nini, ya Mombasa. Ahibati fillah, nukta ya pili ya kumalizia, nukta muhimu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, alipotoka Makka kwenda Madina, jambo la kwanza ambalo lilifanya ndugu zangu Waislamu, akha baina al-ansar wal muhajirin. Jambo la kwanza alipatanisha, akaweka ndugu baina ya ansar na al-muhajirin. Ahibati fillah, leo nyinyi ndugu zanguni kutoka Kibokoni, Team Boxing, mmekuja Majengo, Team Fitness Kenya iliyoko, shina la Team Fitness na shina la Team Boxing ni sehemu mbalimbali, na sisi sote ni Waislamu ndugu zangu Waislamu. Mbona leo mtoto wa Kibokoni aogope kuja Majengo? Mbona leo mtoto wa Majengo aogope kwenda Kibokoni? Mbona leo mtoto wa Kibokoni aogope kwenda Faya? Mbona leo mtoto wa Majengo aogope kwenda Ganjoni? Na sisi sote ni ndugu, ndugu zangu Waislamu. Hii ni sunna ya Mtume Muhammad. Akha aliweka ndugu baina almuhajir wal ansar, akaweka ndugu. Kwa hivyo sisi wa Majengo ni ndugu zenu nyinyi Kibokoni, wala hakuna lolote ambalo litatokea. Tupendane ndugu zangu Waislamu, tushirikiane katika khairat kama hizi. Wewe unaacha basamat, unaacha athar katika ulimwengu, katika kuwa pamoja na ndugu zako, kusafisha misikiti, halaka zingine zote za zoezi, njoni pamoja tu train pamoja, tawazuri tutakuja train pamoja na nyinyi, sote ni ndugu. Kwa hivyo hakuna uhuni ndugu zangu Waislamu, hakuna uhuni ambao wewe Muislamu wafaa umfanyie ndugu yako Muislamu. Wacha Muislamu, hata ambaye si Muislamu, dini yako Muislamu ya kutaka uwe mpole, uwe na mahaba, tupendane baina yetu. Kwa hivyo nimesikitika sana kusikia kuwa baadhi ya vijana wanaletea uhuni wenzao, baadhi ya vijana wanawatisha wenzao, musije miji yetu. Mji ni wako, mji ni wa Allah.
Mji ni wa Allah Rabbul Alamin, dunia ni ya Allah Rabbul Alamin. Hakuna umji, hakuna umiji, sote ni wamoja. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, sisi sote ni ndugu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo nyinyi Majengo, anytime tutakuja huku Kibokoni, na nyinyi Kibokoni anytime njooni huku. Ukimwona ndugu yako mtaani, msalimie, mkumbatie, mpende. Katika kupendana ni iman, dalili moja ya kutopendana ni iman, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo nukta hii ya pili ni muhimu mno. Tusitoe bakora, tusitoe fimbo, wala usiogope kutembea katika ardhi ya Allah madamu wewe ni binadamu, madamu wewe ni Muislamu, usiogope kwenda kokote. Hakuna atakayekudhuru isipokuwa Allah. Kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna mtu atakayekufanya unyonge. Kwa ndugu zangu Waislamu, twende pamoja, tupendane. Na wale wote ambao wanasikia kauli hii, hakuna umiji katika Uislamu, hakuna usehemu katika Uislamu, sote ni ndugu, sote tupendane. Team Fitness tuna vijana wingi takriban 100 na sote ndugu zenu. Team Boxing ina vijana wingi, sote ni ndugu. Na sehemu yoyote ile, ziwani wapi, sote ni ndugu. Sote tutasema nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Sote hii yaitwa kalimatu tauhid. Na kwa jambo semaje? Tauhidul kalima. Tauhidul kalima ni Waislamu kuwa kitu kimoja, ndio tauhidul kalima. Baada ya kusema tauhid la ilaha illa Allah, madha yajibu alaina? Yajibu alaina tauhidul kalima, tuwe kitu kimoja. Kwa ndugu zangu Waislamu, sitaki kuwachosha, ni kwa bishara tu hizi mbili. Bishara ya kwanza ni Allah ashawapa ya kwanza, mmesikia kwa aya ile ambayo ustadha ameisoma. Bishara ya pili, nyinyi mko huru, kokote mweza kwenda, yoyote waweza tangamana naye, kwa sababu sisi ni Waislamu. Hakuna ukabila wala hakuna umwenye wala hakuna inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu ni nani? Ni kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nitakomea hapa inshallah. Nafurahi sana kuwa mbele yenu ndugu zangu Waislamu, Team Fitness na Team Boxing. Tutakuja sisi huko mtufundishe boxing. Sasa tujui boxing, tutacheza mpira, tutafanya cardio, lakini boxing hatujaanza. Kwa hivyo Abdallah Rambo, inshallah tutapanga mikakati pengine kabla Ramadhan au baada ya Ramadhan, inshallah tutakuja tutrain na nyinyi ili tuwe kitu kimoja. Kwa ndugu zangu sana, nawatakia Ramadhan njema inshallah. Allah atupe siha na afya, tufunge Ramadhan, tuwe ndani ya ile hadithi ambayo ustadha amesema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ukifunga imanan, uwe na iman kuwa Allah aliyofaradhisha wewe saum, uwe na iman kuwa saum ni ruknun min arkani lislam, imanan wa ihtisaban taktasibu al-ajra inda Allah. Wafunga si kwa sababu ya Ustadh Abu Shuraim, wafunga si kwa sababu ya Coach Umar, wafunga si kwa sababu ya mzee wako, wafunga kwa sababu Allah amefanya nini? Amekuamrisha aliposema kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala min qablikum la'allakum. Hebu tutakomea hapa inshallah, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahi nina furaha sana ndugu zangu Waislamu, furaha hii Allah ndio yajua peke yake. Nyinyi kuja Masjid Musa, nyinyi kuja Majengo ni furaha sana. Na sisi inshallah Sheikh Omar, Trainer Omar na Sheikh Abu Shuraim, inshallah mmetufunga 3-0 leo, lakini sisi inshallah tutakomboa, tutakuja huko Kibokoni na sisi tutangamana nyinyi inshallah, sisi tukomboe hizo 3-0 ambazo mmetufunga leo inshallah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala sallam amin. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa ahsantum wa barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina mengi, yote shazungumza maustadh. Langu kitu kimoja, kuhusia kushirikiana kwa kitu kimoja. Wakati wetu wa nyuma nilikuwa mimi nikija Kibokoni watu wafikiria naishi huko Kibokoni. Ajua omi nikiwa na kina Anu mwamjua? Anu yule mvuvi Madevu country.
Anwar
Nilikuwa kuna ndugu yangu mmoja aitwa Ismail, sasa yeye ni marehemu, ndugu yake Anu
ndugu yake Abdul.
Abduli. Naam. Sasa ndugu yao mkubwa aitwa Ismail ndio alikuwa kwa best yangu sana. Tukija na kina Mawia, ilikuwa kwa hizi bifu hakuna. Na mpaka leo mimi nazunguka kila mahali. Sasa kwako nawaomba hizi bifu tuacheni, hazina maana yote.
Watu waishi kama ndugu, tupendane. Alafu ulikuwa kesho tulikuwa tumwalika uwanja wetu wa Ziwani, tuje tujumuike, tutreni pamoja, lakini Omi bado hajanijibu mpaka akae na nyinyi chini mujadiliane, alafu atatupa majibu.
Omi, usiogope, mimi nipo.
Ushaona, mkiwa na sisi huku hakuna ishu itakaokuwa tena, itabidi tushirikiane na vijana wengine mupate kujuana, lazima tujuane. Ushaona? Alafu katika uhuni, sisi uhuni tutafsiri kivingine. Uhuni si tutafsiri kumuonesha mwenzake ubabe ndio uhuni, a. Ama uhuni tutafsiri kuiba ama kumshikia mtu kisu. Uhuni sio ule. Uhuni ni kujitafutia mwenyewe jasho lako, kufanya kazi, kuhangaika biashara, ule ndo uhuni. At least wewe upate kitu umpelekee babako na mamako ama na ndugu zako, uwapelekee kitu kama ni riski, chakula nini, ule ndo uhuni, na pale ndo utakapoheshimika. Lakini hati uhuni wengine, huu si uhuni, tutoeni katika fikra zetu. Maana wewe ukimshikia mwenzako kisu, si hata utaheshimika, la ndo wazidi kudharaulika. Alafu tukiingia katika mauraibu haya, siku hizi kuna uraibu mwingi, hata simu pia una uraibu pia, yule pia si kitu cha kufanya. Tuacheni vile, tuingie katika ibada, tushikamane na swala na ibada. Ibada si swala peke yake, ibada ziko nyingi, hata mazoezi pia ni ibada. Unaona, tushirikiane. Sina mingi, ni hayo tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Ongeza kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasema kama tulivyokutana hapa inshallah, na Mwenyezi Mungu pia tukutanishe kesho akhera, tuwe pamoja kama hivi tunavyopendana inshallah, na kesho pia tuwe pamoja. Hapa kumegusiwa ishu muhimu sana. Hapa kumegusiwa ishu muhimu sana ambazo ni challenge kubwa sana kwetu sisi. Si sisi peke yake, hata baadhi ya mitaa. Hii ni ishu ambayo inatuumiza vichwa. Ishu yenyewe ni hizi hizi masala ya maskani, mitaa. Hii kwetu limekuwa donda sugu sana. Utapata mtoto mdogo hata hujafika miaka 20, 15, 16, wasema mimi siendi majengo sababu kule mimi nina bifu. Na wa majengo naye pia vile vile miaka 15, 16, siendi Kibokoni. Huoni kama we mwenyewe kifikra unajipunguzia pia ule umri wako? Manake siendi kule kwa sababu gani? Nitapigwa. Uende ukapigwa ukauawa, uende ukapigwa ukatoa ubovu, ikawa pia wewe pengine maisha yako madawa kwenda mbele. Kwa hii jamani, donda sugu sana. Twaelewa hao tunaozungumza hapa, lakini kwenye ground huku mambo ni tofauti. Hapa tunajaribu kuhamasishana ile kuelezana ukweli, lakini waweza ukasema mimi sina shida, lakini mwenye shida ni yule, na mimi sasa yule akinifanyia mimi nitakubali vipi? Yani hapa nasema kweli, sio? Kwa mimi yule azanifanyia na mimi kwa sina ugomvi, lakini sasa yule atanifanya nini? Lakini ni yale yale tunaorudi nyuma kila siku tunaposema kuna gap kubwa baina ya watoto na wazee. Lau wazee mitaani ingekuwa waajibika namna tunavyowajibika sisi, labda na ustadh hapa coach wa Team Fitness, ingekuwa waajibika vile, nadhani kidogo kungepungua kiasi kikubwa. Sisi tukimaliza mazoezi kila siku lazima tuzungumze, lazima tuambiane, sio? Hakuna siku sisi tutamaliza mazoezi bila kuambiana, kukumbushana, kutia dua baada ya kumaliza mazoezi. Kila siku tunafanya kidogo, yale utaona yasaidia, lakini kwa mtu mmoja hawezi kumaliza kila kitu. Ushanifahamu? Ikiwa sisi tumetengwa labda na wazee wa mitaa, mashehe labda misikitini, labda wanasiasa, ndo pale ninaposema sisi kwa sisi tusitengane, sisi kwa sisi kila saa tuwe twakumbushana. Ikiwa tutasema bifu, mimi siendi majengo na mtu wa majengo haji Kibokoni, tuna uzema mtu wa majengo yaja mazoezi kwetu.
Tuna Abacha, tuna Bachu, tuna wengi, Saidi Swale, nani, wengi wengi sana. Alhamdulillah, kutoka waje kwetu mazoezi, na ni watu wa Majengo wanakuja Majengo. Si kwamba ati Majengo hakuna watu wanaofundishwa boxing, pako, lakini wameacha wakaja kwetu. Na kutoka waje kwetu alhamdulillah, hakuna hata siku moja mtu wa kwetu aliyomkosea labda Uzema na Uzema amemkosea mtu wa kwetu, ama Bachu ama Abacha, wote wale alhamdulillah wamekuja, wanakutana, wapendana. Master anakuja mpaka Majengo, ana train, amesoma huku, ameleleka huku, hizi bifu hizi za kipuuzi hana. Sasa na sisi jamaa tujaribu kusema na nafsi zetu, hata kama waona ni ngumu, lakini tuelewe sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufru, kutukanana ni ubaya, kupigana ni ukafiri. Sisi si mila zetu hizi Waislamu kufanya mambo kama hayo, si mila zetu kuwekea na bifu. Ramadhani yaja hini, si mchezo mpaka ibada yako wewe ikubaliwe kikweli kweli na Mwenyezi Mungu, ukachukulia ni jambo jepesi sana kwamba mimi nitaingia msikitini ni sujudu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala yenye kukubaliwa kwa Mwenyezi Mungu ni ile ambayo yaweza kukataza wewe maovu. Wewe waswali lakini wazini, waiba, wadhulumu, bado una mabifu na Waislamu wenzako, swala hii inakusaidia nini? Kwa hivyo tujaribu sana jamaa, tu minimize hizi mambo ya bifu, hayatusaidii, hayatusongezi mbele, hayatupigishi hatua katika maisha yetu. Kitu mimi naomba Rambo, mimi kwetu najaribu kivyangu alhamdulillah, lakini nadhani wengi wanajua mambo kama hayo. Si kitu nataka niseme kwamba nionekane labda kwenye social media kwamba mimi nafanya kwa sababu labda show off. Mimi nafanya kwa sababu ya mapenzi. Na alhamdulillah vijana wengi wote hawa, nafsi yangu mimi nakiri na niko ndani ya msikiti, wallahi wengi wengi, wengi wote hawa mimi wallahi nawapenda nafsi yangu, na kila nikiona wao wanyokewa zaidi kwangu ni furaha zaidi, manake najua atakaponyokewa mmoja, huyu mmoja atasaidia watu 11. Hatajisaidia peke yake, atakuwa na ndugu yake, atakuwa na rafiki yake, atakuwa na mamake. Huyu mmoja akiongoka, basi mimi najua wengi watasaidika kupitia huyu mmoja. Sasa hawa vijana kuwaleta karibu hapa, tatu kamleta Athman Maalim, hawa vijana wengi si sana watakaokuja hapa. Hawa vijana tutawapata kwenye sehemu wanazozipenda wao, edha maskani, edha mpirani, edha swimming, edha boxing. Huku ndo tunapowapatia message zitembee huko. Lakini tukisema kila siku tutawalika misikitini waje, tutapata wawili watatu. Doesn't mean kwamba hawapendi msikiti, maana kama hawapendi msikiti wasingekuja kusafisha msikiti. Wapenda, lakini pengine atakuwa na shughuli, ana kazi, ana nini, humpati ule wakati unaotaka wewe. Lakini wakati wa mazoezi, najua time nyingi utajua jioni, sisi tuwafuata twende mazoezi. Unasema team fitness mko watu 100. Huku sisi twafika 100, lakini hata na zaidi, lakini saa nyingine maskuli, madrasa tuwapati kamili. Sasa watakapokuwa wamefika pale kwenye mazoezi, I think that is the best time ya kuwapatiliza. Baligh walau aya, penyesha pale, patiliza, qala Allah qala rasuli, iingie pale. Unaona pale ndo mahali tutawapata. Hakuna mtoto mbaya, hakuna mtu mbaya hapa, isipokuwa labda wamekosa kiongozi. Na umma ukipotea haulaumii umma, walaumiwa kiongozi. Tuna viongozi wangapi? Lakini viongozi wa siasa si viongozi. Hii twajua haki lillahi. Kila mtu yuko kwa sababu maslahi yake. Leo atakuja hapa kwa nguvu kuonyesha yuko na sisi, akishapata lake yuko Nairobi, yuko ofisini, hayuko sijui yuko wapi. Nyinyi mna shida zenu. Kikubwa wanataka nini hao? Kuna wanaosoma skuli hawana haja ya kazi, that means wako maskuli. Watahitaji nini? Hawahitaji facilities. Rambo, we huwezi kusema utaproduce boxing facilities kwetu sisi. The boxing kits expensive sana, wao ndio kutusupport, hatuna. Ushaona? Haya, kuna watu hapa kesho kutwa wamaliza form 4, na Twahir hapa na Bachu hapa na wengine na wengine wamaliza form 4. Je, wakimaliza form 4 hawa malengo yao nini? Manake si wote watakaopasi, wako watakaopasi, watakaofeli. Watakaopasi Mungu awajalie waendelee na masomo. Je, watakaofeli ndio tuwatupe? Lazima wafikiriwe, watafutiwe vibarua, wabanwe pale, wawekwe pale, at least nao wajishughulishe. Wakitoka kazini waingie mazoezi. Mi mtu akiniambia mi siko mazoezi, namsaidia madhangu, niko kazini, mi naona alhamdulillah yuko mazingira mazuri. Lakini nikimkosa mazoezi alafu nikiambiwa yuko maskani, roho inauma sana.
Vijana tunao kibao sana mtaani, wallahi wamekuwa machizi kwa sababu ya mongokaa. Hakuna zaliwaye na kutembea. Ataanza sigara, ataanza bangi, ataanza bugizi, ataanza unga. Kuna mtu akata roho, mwenzake ajua yuko kwenye taki, aona anataki, kumbe akata roho, amdunga sindano. Yeye aona ataka kitu huyu, akidungwa sindano atatulia, amuona yukukutika hivi. Sasa la kufanya nini katika akili? Ajua mimi huyu nikimdunga sindano huwa yuatulia, akimdunga sindano kumbe ndio yuenda kabisa huyu. Sizungumzi, ni story, lakini ni vitu ambavyo vafanyika na viko. Hamjasikia mtu ankufa ndani ya choo cha msikiti anajidunga? Iko, sitaki kutaja majina, si vizuri, lakini yuko rafiki yangu mimi kafa ndani ya choo, yani ankosa sehemu zote za kujidunga yeye, akaona mahali ambapo faragha, privacy ni chooni, msikitini, kajidunga. Watu mbona hatoki huyo, akigonga vunja mlango chooni msikitini, amkufa anjidunga sindano. Na yule kabla hajafikia pale, kuna watu walikuwa wakimuona anavyoanza, lakini hakuna alokaa akasema naye, hakuna alomwita akamlingania. Amefika mahali ameharibika, kila mtu amlaangalia kwa chizi yule, asituletee ujinga, akija hapa sisi tutampiga hapa. Lakini kabla hajafikia pale, nani alisema naye? Sasa changamoto ustadh hapa tulionayo ni hii kukutana. Nataka kila Jumapili sisi tumesema Ramadhani ya tutakuwa tukisafisha badala asri. Jumapili tutakuwa tukianza kwenye saa 2, hatutorauka kama hivi, tutakuwa tukia saa 2 ndio tutaanza. Na kila Jumapili najua nyinyi hamufanyi kila siku, nitakuwa ni Jumapili mpaka Jumapili. Kwa hiyo Jumapili mpaka Jumapili nataka kila siku tukutane hivi nyinyi na sisi. Na kazi kubwa ambayo mtakayomuifanya, najua wale wote wanaokuja Kenya Team Fitness nadhani wote wana akili, wanajielewa, ni watu na heshima zao na adabu zao. Msingekubali mtu mtovu adabu. Lakini je, hawa ambao vijana wetu wasema sisi tuna bifu na hawa, na vijana wenu wasema sisi tuna bifu na hawa wa Kibokoni na Majengo. Sasa hawa nyinyi mtawafikiaje nyinyi ili wakutane na hawa wenzetu, wapatanishwe, tukiambiwa kwamba Waislamu ni ndugu? Sasa wakiwa Majengo, wakiwa Kibokoni hawakutani, wakutani kwenye bifu tu hawa saa zote. Hawawezi kujua kama wao ni ndugu, hawawezi kujua hawa mambo wanayofanya ni ujahili. Muislamu hafanyi hivi. Sasa hii ni kazi kubwa, lazima muingie mitaani, musafishe hawa watoto, muwalete kwenye mazoezi, muwalete msikitini, na sisi huku kwetu tujitahidi same. Maanake ni hasara tuchekwao sisi, hawa wafurahi wengine makufar wakituona sisi namna hii. Si mambo ya kushika tama na tukatoa story maskani tukachekeshana, mpigwa panga, mpigwa fimbo, mpigwa nini, si mambo ya kufurahishana. Sasa kazi tuifanyeni mitaani kama tunavyosema, ikiwa tumetengwa labda na mashehe, si mashehe wote, maana kuna mashehe waingia kwenye ground, lakini kuna mashehe hutuba zao zinaisha kwenye mimbara, akitoka pale madamu mtoto wake yeye yuwaswali amenyoka, si msumbufu yeye, waona maisha yako okay kwake yeye. Wako watu hivyo. Yule alioharibika hanihusu, natakiani mimi shauri zake bwana, sina babake na mamake. Sasa hiyo almuslimu ikhwa itaingiana vipi kwa kalima mambo kama haya? So tuingieni ground. Hawa ambao wajua watoto ni wasumbufu, na sisi twajuana, hawa wengi ambao mimi nakaa nao chini, wengi wasikiza. Jana juzi Jumamosi, Ijumaa ilipokuwa twapanga kuja huku, Gamendo alisimama akasema, coach, kuna vijana wetu wamepanga kuja na fimbo kwa sababu kule wasema warushiwa mawe. Ndio kama yale nilikwambia, sisi hatuna tabu, wale ndio wenye tabu. Wale nao wasema sisi hatuna tabu, wale ndio wenye tabu. Ushaona? Sasa tukasema bana, msifanye hayo, si mambo hivi. Leo amekuja, kuna mtu alishika fimbo hapa anaonekana. Unaona, tumezungumza, wametuelewa, wamesema kweli haina haja haya. So si kwamba hawasikii, na hata hawa huku si kwamba hawasikii, lakini nani wa kukaa nao chini na kuzungumza nao? Wakikosa nyinyi watu wazima Rambo, hawa ndio wanafanya mambo ya kukosa adabu, wanafanya mambo ambayo si katika Uislamu. Tukikosekana sisi Kibokoni kuambia hawa watoto, na usione hivyo, kuna watu wachukizwa na wewe na mimi, kwa sababu kwa nini kulingania hawa watoto wawe katika njia nzuri?
Watu wanakosa kuwauzia bangi hawa. Mmeru apata tabu, aona kijana kama huyu mbona haingii kuja kununua mongokaa. Unaona? Wengine wanachukia, sio kila jema unalolifanya ukafikiri kuna mtu alifurahikia. Unaona, ndio kaambua saa zote tutoeni sadaka, kwa sababu ndio mambo yenye kutulinda sisi na kwa watoto wetu. Jamaa, kwa hivyo kila mtu anaofanya wema, wallahi yofanyia wema nafsi yake. Humfanyii mtu, jifanyie wema wewe. Kama tunavyosema siku zote, mi huambia mama zetu wametulea kwa mabiashara, mahamri, viazi, chapati, ama sivyo ndio tulivyoleleka sisi sote, wingi wetu. Basi kama sisi hatuna kuwalipa wazazi wetu, jamaa, tuweni na tabia nzuri ambao kesho kesho kuta mwambia mama, wacha karai, tosha, ushanilea, nishafika mtu najielewa, kwa hivyo wacha nikupumzishe. Lakini sasa ikiwa sisi tutakuwa twasinzia maskani, au leo unaanza kubandikwa mapicha kwenye mitandao wanted wanted, kweli tutakuwa na malengo ya kuwapumzisha wazazi wetu? Ikiwa wazazi wetu wamekwenda mbio na sisi twawalipa nini? Haya ndo malipo tutakuwa twawalipa wazazi wetu, itakuwa sio vizuri, sio? Kwa jamaa, kila mtu anaofanya wema ajifanyia nafsi yake. Tujifanyieni wema kwa nafsi zetu. Ukiongoka wewe mmoja, wataongoka wengi. Ustadh Muhammad angekuwa labda mteja, waliyadhu billahi, tusingempata hapa, tusingepata ulinganizi wake. Mtu mmoja huyu mmoja, angalia, kaja hapa katulingania na kamera zake, akitoka hapa na kazi kutia kwenye YouTube, ana familia yake na marafiki zake. Sasa angekuwa leo yuko kwenye uteja yuasinzia, angefanya haya kweli? Asingeyafanya haya. Kwa jamaa, ya kusema mengi, na kila siku tusichoke kuambiana. Jumapili hii kuna kijana anaitwa Isa mtaani ameniambia sijui kama Jomvu, jamaa Jomvu ataka twende tukamsafishie madrasa zake na msikiti. Tuseme sisi tukiitwa na sisi tukipanga, bora tukiitwa, manake watu wametambua umuhimu wetu, sio? Sisi ndo best example, kwa kuwa ametuita tuambia sisi shida yetu ni transport, sisi hatuna transport. Kwa hivyo wataka tuletee matatu, wasema sawa, inshallah atatuletea matatu, na itakuwa ni Jumapili ya Ramadhani ya kwanza, sio? Na hatutorauka saa 12, shanifahamu eh? Tutakuwa saa 2, lakini saa 2 kidogo ya Kiislamu, si ya Kizungu, ya Kiislamu, shanifahamu eh? Iwe saa 2 tukutana pale, matatu zikija, no wasting time, tunaenda. Tunasema kila Jumapili tutaka tushirikiane pamoja. Tukitoka hapo, kuna msikiti mmoja bado ulikuwa tukiupigia mahesabu sana, msikiti TSS. Sasa Jumapili inshallah, ikiwa hawa jamaa watatuletea matatu zao, tukienda huko Jomvu inshallah next ni TSS. Na lakini sisi tunasema Ramadhani ya kwanza, msikiti wa kwanza atakaosafisha ni Masjid Mihrab, sio? Mihrab ulioko for Jesus. Tunasema non-stop, hatusimami kila baada ya asri. Kama msikiti tutakwenda, kama una darsa baada ya asri, tutaambiana kama tutakwenda mahali kwengine. Sawa inshallah jamaa, tuko pamoja. Shukran. Saa 12 hawa wanafanya, sisi tutakuwa tumebreak, sio?
Endelea Sheikh. La, yumkin, la yumkin.
Atakayeweza kwenda ziwani asubuhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.